Ya kwanza kama sijaendelea, okay. Kwa wale watu wenye waliaga dunia Kware, mmoja wao alikuwa ni dada ya Omosh One Hour. Tumejaribu kufikia viongozi popote, wanatuepa. Sasa hii bili ya mochari ni inaelekea 50,000. Wamekataa kutupatia mwili na tunataka mwili iende nyumbani, na tumejaribu kuchanga pesa, tumelemewa kama familia. So tunaomba serikali, watu wa Azimio na watu wa UDA, sababu serikali ni moja. Msiba inakuanga tamu ikiwa kwa jirani, lakini ikikufikia wewe kwenyu inakuanga ni uchungu sana. Saa hii msichana alikatwa mwili nusu, mwili nusu iko City Mortuary. Hata kuona mwili tunakatazwa kuona mwili City Mortuary, sababu hatuna pesa ya kufanya kitu inaitwa mortuary attending, ya kupatia Onyango Toyo, ndio Onyango Toyo atufungulie tuone mwili. Sisi kama familia ya Jacaranda tunasimama na familia ya kina Omosh One Hour. Anybody mwenye anasikia hii habari, anasikia hii ujumbe, tafadhali mnaweza wasiliana na Omosh One Hour kwa namba yake. Naweza sema namba hiyo, namba tupewe hiyo namba ni namba ya familia, tena ni namba ya nyumbani. Tafadhali mtu wa media hii mkiedit, mnieditie hii namba tafadhali, tunahitaji usaidizi. Namba ni 0714 58 40 25. Asanteni sana. 0714 58 07 14 58 40 24. Na waomba washikadau msimame na familia ya kina One Hour. Akiingia wakati yake ya kuongea atafafanulia sisi zaidi. Asante sana ndugu yangu, unaweza kaa chini mkuu. Alright. Nimesikia watu wakisema hapa ati Raila haendi kupata kitu ya AU. Akikosa mama yao atapata. Nauliza, mtu anakaa kama miti yenye imepandwa, hana afya, hana calcium kwa mwili, hana mwili yake damu na maji iko kando, anasimama ana sodium chloride kwa mwili. Mtu anahisi kama carbohydrate. Mtu anahisi kama maisha ya kudehydrate ni kama nahara kila siku. Ati amesoma hapa mbele ya watu mjinga mwingine pia nilisikia akisema huko ati Raila ati hapati kiti ya AU. Tupige huru wengine, tupige hesabu. Unaona sahii Afrika ni continent ya Afrika iko na nchi 50 54 donge countries na kama iko na countries 54, haya half ya hiyo countries wameshaamua kuvotia Raila. You 54 divided by 2 ni ngapi? 27. Kwani hii vijana hata muna masomo, mzee kama huyu ndiye anajibu. Inchi 30 imeshavotia Raila saa hii. Kitu yenye iko saa hii mambo ya AU wa Kenya. Tutayarisheni sherehe hapa Jacaranda, tafuteni kuni juu tutapika hapa nje ya bunge, sababu Raila si anakuja hapa Sunday kuchukua blessing yetu. Hii Sunday ya kesho Raila atakuja hapa kuchukua blessing yetu. Kama sisi blessing yetu ndio imebaki, kila mtu amesha bless baba, sisi ndio tumebaki. Ya pili, Bwana William Ruto unafanya kazi mzuri sana. Mimi nasimama na wewe 125%. Juzi umechukua Ruto, yani umechukua Raila Amolo Odinga. Raila ako nyuma yako kama bodyguard Ruto. Mumeenda China, naona baba nyuma yako yawa. Wakati unasalamia Jinkengu, naona Jinkengu unaenda naye na baba salamia Jinkengu. Tunataka kujua president ni nani? Ni Raila anapanga serikali ama serikali ndio inapanga baba? Sababu gani? Saa hii Tulikuwa tunaongea mambo ya employment. Hiyo employment ilikuja ikakuwa employment ya watu wachache, watu wanne. Tumeshukuru sababu hao pia wanatuwakilisha. Mnyonge wewe utasimama wapi? Wakati mradi inafunguliwa inawachwa nusu, contractor anaenda na pesa, ingine inapewa MP, ingine anapewa mbunge. Wewe unakula na vumbi hapa, mnyonge wewe utasimama wapi? Wakati serikali watu wananona tumbo, na wewe venye unanona, wananona tumbo, wewe unaendelea kuishiwa na damu kwa mwili. Mnyonge wewe utasimama wapi? Saa ile serikali wanaenda Intercontinental, Hilton, gine Ken Pixie, gine wewe mnyonge, wewe unakula katakata kwa kibanda ya mabati yenye imechomeka na moshi. Mnyonge, haki yako iko wapi? Wakati wewe umelemewa na school fees hata ya shule ya gine ya public, mtoto anaenda public na njaa asubuhi mpaka jioni, na mtoto wa tajiri anaendesha pizza kwa meza, gari yake ni mkate anatesa nayo kwa meza bajuu. Wewe mnyonge naye utasimama wapi? Wakati matajiri wanang'ang'ana kujenga magorofa, hawa wakora wako kwa serikali, na wewe mnyonge unafungiwa mlango juu ya rent ya shilingi 500. Mnyonge wewe utasimama wapi? Saa hii mahali tumefika ni kusema ukweli na kuomba Mungu, sababu chenye imebaki hapa Kenya hakuna chakula. Chakula yenye imebaki imewekwa kwa store kwa watu wachache. Saa hii wa Kenya, kama wewe ni Muislamu kama Abubakar Yusuf hapa, swali na ufunge. Saa hii jifunzeni kufast. Biblia inasema waabudie Mungu na ukweli, watamuona macho ya Yesu. Iko hapo katikati ya Biblia. Saa hii ni wakati wa kuabudu Mungu na ukweli na haki. Wanaume, kama unaweza kunywa pombe, kunywa pombe. Kunywa pombe.
Unaharibu usiku wewe.
Kama unaweza kunywa pombe, kunywa pombe. Sababu gani? Pombe inatuliza mawazo. Pombe inatoa na una make sure hangover ikibaki ya kesho unakunywa tena pombe. In fact, kunywa pombe. Sababu gani? Hauwezi kufa na stress ya bibi kwa nyumba, ukufe na stress ya school fees, ukufe na stress ya gine, na bado umejikaza unaishi. Sasa ni kuishi na amani. Sasa hii Kenya mahali tumefika, Watanzania wanajivunia. Unaona venye Watanzania wamenona mpaka president yao. Wa Uganda wanajivunia mandizi. Unaona Museveni amenona mpaka anakuja kututusi hapa Kenya. Mpaka amenona mpaka nywele imekataa kumea. Unaona Rwanda, Paul Kagame, chakula iko mpaka akufuata ni mrefu. Na hapa Kenya president wetu jamani.
Nasiona na msafo.
Yeah. Hapa Kenya president wetu jamani, tunamweka kwa maombi. Tunaweka President William Ruto kwa maombi na legal advising team yake. Ya mwisho. Natembea 2027 tunajua Allan Chesang anachukua hiyo kiti. Natembea sana kutembea ukiondokea, sababu hii ni nyakati yako ya mwisho kwa hiyo kiti. Hauwezi lipa vijana wenye wana afya, wenye wajielewi, wanakuja kuongea mbaya kwa Allan Chesang.
Na kwenye si ni huko bwana.
Mimi ni Mluya bwana kubabu. Mimi kwanza, mimi hii mwaka nimebakisha Raila akienda AU, mimi naenda kusign document yangu na Wajaluo. Ilikuwa Raila akienda AU ninahama naenda kukua Muethiopia. Sasa Raila akienda AU naenda contract yangu inaisha hii mwezi. Akienda AU naanza contract mpya na watu wa Ethiopia. Lazima tujifunze hiyo lugha ya Tutsi. Asante sana.
Wewe siku hizi umekuwa Mluya.
Hii ni off camera dakika kidogo tu. Habari zenu wanabunge. Okay, wacha nianze na hii. Kwa wale watu tano tulichukua walianza driving school leo na next week Monday pia tutachukua watu tano.
Kwa naomba hii wiki hakuna show yoyote tuko nayo. Show yenye tutakuwa nayo ni Friday 13 pale Nyamavila, itakuwa album pre-launch. Naomba kila mtu mfike pale, lakini kama unataka driving school mnaweza niona, tunachukua wengine tano tunapeleka, wanaanza next week Monday. Mbarikiwe.
Umesikia kama unataka driving school ufanye nini? Ndio hii kukuja hapo tuambie una kazi na una experience. Tutakupea viboko hapa. Enda kazi.